Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Katika zama hizi za mabadiliko, elimu ya dini inahitaji sauti ya hikma inayogusa roho na akili.
Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatul hasana. Anatuambia sisi sasa, hakika sisi ni umma wa nani? Sallallahu alayhi wasallam. Sasa anatuambiaje huyu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Anasema hakika nyinyi mnao mfano bora. Na leo nachotaka kumaanisha huku tumesema mabadiliko, huyu mtu alikuwa na tabia mbaya, anataka kuwa na tabia nzuri. Sasa Mwenyezi Mungu hapa anatueleza katika umma wenu mnaye mtu ambaye ni mfano bora, ana tabia njema, ambaye ni nani huyo? Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kama mtu anataka kuiga, huyo anataka kubadilika, huyo cha kwanza asimwangalie, yani usimwangalie hata ule shehe unayemjua wewe, anza kumwangalia mtume kwanza, tabia zake zilikuwaje? Kasome, kaulize, jamani, tabia za mtume zilikuwaje? Mtume alikuwa akiwa na hasira anahusia nini? Mtume alikuwa maisha yake yapoje? Jifunze kwanza tabia njema ya mtume, alafu ndo unakuja unaanza kuangalia mashehe wenye tabia nzuri, vijana wenye tabia nzuri, lakini wa kwanza kumwangalia nani? Sallallahu alaihi wasallam.
Murtah Hikma hivi sasa amekuja na ziara iitwayo Murtah Tour, nasaha kwa kizazi cha Kiislamu.
Kwa hiyo safari yako wewe katika hii elimu ya roho na nasaha ya maisha inakuja hapo kwenye tabia njema. Vijana wa kiume, acheni kuvaa katakei, naelewa? Acheni kuvaa mlegezo, acheni kuvaa kacha, acheni kuvaa cheni. Sio mapambo ya wanaume hayo, ni mapambo ya kike. Na ninyi huku acheni kuvaa nguo za wanaume. Siku hizi kuna nguo za wanaume wanavaa wanawake. Vijana wa kiume, mmenielewa? Nyie huku mmenielewa? Mmenielewa? Kuanzia leo tunatakiwa tuwe na tabia gani? Tabia njema tunazo, ila tunatoka tuzidishe tabia njema, tuzidishe. Tunasema vibaya huko mtaani. Kwa hiyo tunasema hivi, tunakubaliana hapa na hawa malaika wanaotusikiliza wapo hapa, na Mwenyezi Mungu aliyejua anayetuona ni shahidi wa haya, kwamba tunakubaliana sasa hivi, tunakubaliana kuwa na tabia njema na tunakubali na tutafanya yale ambayo yatafanya dini yetu isisemwe vibaya. Kwa hiyo wale waliokuwa wanavaa majuba, tunaomba majuba yavae, yavaliwe. Mnaelewa vizuri? Na nyinyi ambao mlikuwa mnavaa stara, ukiwa nje kama unavaa kanzu hivi, ukirudi nyumbani unavaa kinguo chako cha kubana. Tuache.
Nasaha kwa Kizazi ni programu ya kitaaluma inayotembelea shule za Kiislamu ikiwaletea wanafunzi ujumbe wa maadili, maarifa na mwanga wa Uislamu. Kupitia nasaha zenye msingi wa Qur'ani na Hadith, tunalenga kujenga kizazi chenye tabia njema, fikra safi na moyo wa ibada.
La haula wala quwata illa billah. Hakuna nguvu wala uwezo isipokuwa unatokana na Mwenyezi Mungu. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Haya, tukae basi.
Baada ya nasaha hizi fupi, baadhi ya wanafunzi nao hawakuwa nyuma katika kueleza mapokeo yao juu ya nasaha hizi.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Nilikuwa naomba kuuliza maswali kadhaa kuhusiana na kipindi cha leo, kwamba maswali yangu ni kwamba nilikuwa naomba kuuliza ni hivi, katika kipindi cha leo yani umekionaje? Swali la kwanza.
Kwa kweli kipindi cha Murtah Tour ni kipindi kizuri kwa sababu kinatengeneza vijana ambao ni vijana safi, vijana sahihi katika kizazi chetu cha sasa cha Uislamu. Ukiangalia kizazi kilichopita na kizazi chetu cha sasa hivi, Murtah Tour inafanya kazi kubwa sana katika kutengeneza kizazi chetu hiki kipya kwa katika msimamo na maadili ya Uislamu.
Asante sana. Swali langu la pili linasema kwamba Katika yani mada yetu ya leo tuliongelea katika kipindi chetu hichi cha leo, umejifunza nini yani?
Kikweli tumejifunza mambo mengi. Ukiangalia tumejifunza neema ndogo, neema nyingi ambazo Mwenyezi Mungu ametupatia kama ulinzi na malaika, neema nyingi sana. Na pia tumejifunza vitu vingi, mfano namna, yani hatua za kutaka ili upate mabadiliko mema, mabadiliko chanya. Kwa hiyo tumejifunza pale hatua moja moja, kugundua tatizo, kuangalia faida na hasara zake na kila kitu chake. Pia tukajifunza namna ya kuchanganua hiyo tatizo, hatua za kuchukua ili sasa utafute hatua za kufanya mabadiliko uwe mtu mwema. Tukajifunza pale badili marafiki, badili msimamo, kuomba dua kwa Mwenyezi Mungu. Kwa vitu vyote hivyo tumejifunza leo katika kipindi chetu cha Murtah Tour.
Asante sana kwa majibu yako mazuri. Swali langu la tatu yani ni kwamba labda unatushauri nini sisi hapa au labda kwa wanafunzi wenzio uliojifunza nao leo?
Kwa upande wangu na shauri kikundi cha Murtah Hikma kama ndio kikundi ambacho kimejitokeza sasa kwa ajili ya kutengeneza vijana safi, waendelee na kazi yao, kwani kwa kazi wanaoifanya wao ni kazi kubwa na itatuletea vijana ambao wapo katika maadili mazuri. Na pia sio tu waishie tu hapa shule hizi za Kiislamu, waende shule tofauti tofauti, hata ambazo si za, yani sio za serikali namaanisha. Pale hapo wanafunzi wa Kiislamu na pia wanaweza kutoa maadili kwa wanafunzi wale, kufundisha. Natumai kikundi hichi cha Murtah Hikma kitazalisha vijana bora, vijana sahihi, na Mungu atawasimamia katika kila hatua zao wanazozichukua.
Hii siyo tu ziara ya darasani, ni safari ya roho inayowasha mwangaza wa elimu ya dini kwa kizazi kipya cha Kiislamu. Nasaha kwa kizazi cha Kiislamu, elimu ya roho, nasaha ya maisha.